Benki imepata faida baada ya kodi bilioni 165. Hii ni faida ambayo haijawahi kupatikana tangu benki ianzishwe. Kwa hesabu zetu mwaka 2019, kwa mwaka jana tumelipa shilingi 17. Sasa tunakwenda kulipa shilingi 22. Na ndio maana tukasema hatua kwa hatua. Tulipokutana mara ya kwanza na wanahisa, kauli mbiu yetu ilikuwa inasema yajayo, ndio ilikuwa kauli yetu wakati tunafanya mkutano wetu hapa Arusha. Na wote walipenda ile kauli kwamba yajayo, lakini kwa umoja wetu, kwa hatua zetu za pamoja, tunaona tunakwenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu wajumuike wengi, lakini vile vile na bodi imekuwa na usimamizi mzuri. Tuna bodi imara ya wakurugenzi ambao wanatoa miongozo sahihi. Na tuwashukuru sana wateja wetu ambao wanaendelea kutuamini na kutufanya tuendelee kuwahudumia. Tunaenda kujadili mafanikio ya mwaka jana, lakini ujue mwaka wa 21 unaendelea. Tumemaliza kota ya kwanza. Kota ya kwanza wengi mtakuwa mmeona hesabu zetu ambazo ni nzuri sana. Kota ya kwanza hesabu zilizotolewa kwenye matangazo tumepata kwa kota moja bilioni 44 faida baada ya kodi. Sasa kwa mwekezaji yeyote unaona kwamba mwaka unakwendaje. Na hiyo tunafanya hivyo ndani ya changamoto ya corona. Lakini ipongeze serikali sana. Nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa hatua ambazo imezichukua kupitia serikali kuu, miongozo ambayo imetoa, lakini vile vile kuishukuru sana Benki Kuu ya Tanzania. Katika kipindi cha changamoto, Benki Kuu kupitia Wizara ya Fedha waliweza kukaa chini na kutafakari jinsi gani ya kuangalia miongozo ipi itolewe ya kusomea sekta ya fedha.